Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Babu sujudi sahwi. Mlango unaozungumzia sijida ya kusahau wa ghairihi, na zinginezo. Kuna sijida ya kusahau, kuna sijida ya kushukuru, kuna sijida ya kawaida ya swala. Sijida ya kusahau. Sijida ya kusahau maana yake mwenye kuswali anapokuwa amesahau kitendo katika vitendo vya swala ambacho ni nguzo au ni wajibu, basi anatakiwa mtu yule asujudu sijida ya kusahau. Inaitwa sijida tusahwi, sijida ya kusahau. Ana Abdullah ibn Buhaina radiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى بهم الظهر. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwasalisha masahaba zake swala ya dhuhuri. Anasimulia Abdullah ibn Buhaina, Mtume aliwasalisha masahaba zake salati dhuhuri. Faqama fi rak'atayn al-awwaliyayn, akasimama Mtume katika rakaa mbili za mwanzo. Akasimama Mtume katika rakaa mbili za mwanzo ambazo alikuwa anatakiwa akae tashahudi ya kwanza. Sawa, yeye Mtume akasimama, hakukaa. Walam yajlis, na wala akawa hakukaa, kwa maana alisahau. Faqama an-nasu ma'ahu, watu wakasimama naye Mtume. Mtume akasimama na watu wakasimama. Hatta idha qada as-salata, mpaka alipoimaliza swala akatoa salamu. Wantadhara an-nasu taslimahu, na watu wakawasubiria salamu yake, kwamba Mtume atatoa salamu sasa, maana yake swala akashamaliza. Maana yake kumaliza kwa swala, kwa maana yuko katika mkao wa tashahudi ya mwisho. Kwa hiyo watu walipokuwa wanasubiria Mtume atoe salamu, wantadhara an-nasu taslimahu, na watu wakasubiria salamu yake, kabbara wa huwa jalisu, alitoa takbira akiwa amekaa. Maana yake akakumbuka kwamba mimi ameacha tashahudi ya kwanza, ambayo tashahudi ya kwanza katika swala ina nafasi gani? Ni nguzo? Hapana. Tashahudi ya kwanza katika swala ni nini? Ni wajibu, sio nguzo. Ni wajibu kwa sababu mtu anapoacha nguzo anawajibika kuleta nini na nini? Anawajibika kuileta ile nguzo na kuleta sijida sahwi. Vitu vingapi? Viwili. Lakini mtu akiacha wajibu anawajibika kuleta sijida peke yake. Sawa sawa. Huyu mtu aliyesahau, ikiwa bado hajaenda sehemu atarudi kutekeleza ile wajibu, lakini kama kashahama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine ataendelea na swala yake, alafu atakuja kusujudu sijida mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu. Lakini kama kaacha nguzo hawezi kuendelea. Sawa sawa, lazima ailete ile nguzo. Mfano mtu amesahau kusoma suratul Fatiha, sawa, kasahau kusoma suratul Fatiha, yeye kuingia kwenye swala kasoma dua ya ufunguzi wa swala, mara kasoma zake sura nyingine, yeye jua kaishasoma Fatiha, alafu akarukuu. Aliporukuu akakumbuka, sijasoma suratul Fatiha. Anaendelea ama anatakiwa arudi pale juu? Anatakiwa arudi kule juu kuanza tena kusoma surati Al-Fatiha aliyoiacha. Akikumbuka rakaa ya pili, kaja kukumbuka rakaa ya pili sasa kwamba nimeacha rakaa ya kwanza sikusoma suratul Fatiha, ile rakaa ya pili ndio itakuwa ya kwanza na ile ya kwanza haipo. Sasa hapo utakuwa raha ukiwa imamu. Alafu swala ni ya dhuhuri, tasbihi zitakuwa nyingi sana, au sio? Swala ni ya dhuhuri, maana unasoma kimya kimya, alafu umesahau na watu huko nyuma hawajui kama umesahau. Sasa wenyewe watakwambia subhanallah, na wewe utaendelea. Fahamiana vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ukiwa umeacha nguzo utaleta nguzo na sijida sahwi, lakini kama umeacha wajibu utaleta sijida sahwi peke yake.
Mtume akatoa takbira akiwa amekaa, fasajada sajdataini, akasujudu sijida hizi mbili, kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu. Akasujudu sijida ya kwanza, alafu akainuka akasujudu sijida ya pili, thumma sallama, kisha mtume akatoa salamu. Akhrajahu sab'a, wamepokea maimamu saba wa hadithi. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hili ni tamko la Imamu al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya Muslim, yukabbir fi kulli sajdatin wa huwa jalis, utatoa takbira katika ile sijda na hali ya kuwa umekaa. Maana sijda ya kwanza utatoa takbira na sijda ya pili pia utatoa takbira. Wasajada an-nasu ma'ahu, na wakasujudu watu pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maamuma hata kama yeye hajasahau anatakiwa amfuate imamu wake, sawa sawa. Maamuma, mbona imamu anasujudu sijda mbili za kusahau? Mathalan wewe umechelewa rakaa moja, imamu yuko rakaa ya nne, sawa, na imamu alisahau tashahudi ya kwanza. Imamu atakapokuwa anasujudu sijda mbili za kusahau, na wewe utakiwa uende sasa, mbona mimi sijafikia huko, kwa hiyo mimi sijasahau, mimi siendi. Wewe utakuwa umekosea, unatakiwa umfuate imamu katika yale matendo ambayo anafanya, hata kama wewe haujasahau. Lakini kama wewe ndio umesahau, mathalan maamuma amesahau kuleta tasbihi za rukuu au tasbihi za sijda, manake ni wajibu hizi, maamuma kasahau. Je, maamuma anaweza imamu akishatoa salamu, je maamuma akasujudu? Jawabu la, maamuma hana sijda ya kusahau. Maamuma nyuma ya imamu hana sijda nini? Hana sijda ya kusahau, kwa sababu yeye anaongozwa katika ibada na wala yeye haongozi. Kwa hiyo wasajada nasu ma'ahu, wakasujudu watu pamoja na mtume. Makana ma nasiya min aljulusi, yale aliyokuwa amesahau katika kile kikao chake ambacho kilikuwa ni kikao cha kwanza cha tashahudi ya kwanza. Nini muradi wanaposema al-Imamu al-Hafidh anaposema al-muradu bis-sab'a, akusudia nini? Al-muradu bis-sab'a, sema kharajahu as-sab'a, anakusudia nini?
أخرجه البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي
Al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i
وابن ماجه والترمذي وأحمد.
wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa Ahmad. Al-muradu bis-sab'a, al-muradu bis-sab'a ni Ahmad, Bukhari na Muslim, halafu na wale wanne sawa sawa, ashabu sunani wanaitwa ashabu sunani. Ashabu sunani kina nani? Haruna, ashabu sunani kina nani?
أبو داود، الترمذي، النسائي،
Abu Daudi, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ha?
أحمد.
Na Ahmad wa Ahmad yuko katika ashabu sunan. Ashabu sunan kina nani?
أبو داود، الترمذي، ابن ماجه والنسائي.
Abu Daudi, Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i. Ashabu sunan. Baihaqi hayumo. Hayumo. Ukisema akhrajahu sita atakuwa na nani?
Bukhari, Muslim, Abu Daud, Ibn Majah, An-Nasa'i.
Wasema akhrajahu sita manake Al-Bukhari wa Muslim na ashabu sunani. Sawa sawa, ambao ni Abu Daudi na Tirmidhi, Ibn Majah na Nasa'i. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم صلى النبي، أنا سيما أبي هريرة رضي الله عنه صلى النبي إحدى صلاتي العشي ركعتين، ثم لصالي صلى موجة عيشة ركعة mbili، ثم سلم kisha akatoa salamu. Kasali rakaa ngapi? Mbili, na ilikuwa ni salatu al-isha, kisha akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, thumma qama, thumma sallama, kisha akatoa salamu, thumma qama ila khashabatin fi muqaddam almasjid, kisha akasimama kwenda kwenye gogo lililokuwa mbele ya msikiti. Kana lake kwenye gogo akapumzika, hana habari.
Fawadaa yadahu alaiha, akaweka mkono wake kwenye lile gogo pale. Wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar, na katika watu waliokuwa wameswali na Mtume alikuwepo Abu Bakar na Umar. Hawa masahaba wake wakubwa Abu Bakar na Umar. Fahaba an yukallimahu, wakaogopa kumsemesha hawa Abu Bakar na nani na Umar. Fahaba ay khafa, wakaogopa kumsemesha Mtume. Wa kharaja sar'ana an-nas, wakatoka watu wenye haraka, watu wenye haraka wakatoka. Walipotoka wale watu, faqalu, wakasema. Kuna watu wana haraka ya kusema, si mwajua wao hawana haja ya kufikiria, wanaropoka tu. Wakatoka watu wenye haraka, wanaitwa sur'anu, watu wenye haraka, haraka ya maamuzi, haraka ya kusema bila kufikiria. Faqalu aqasrat as-salat, wakasema imepunguzwa swala. Sharopoka msikitini hao. Wenyewe hawajaenda kumuuliza Mtume, wameropoka tu. Swala ipunguzwa, sasa yuko Mtume kamuulize, kelele za nini msikitini hapa? Lakini masahaba wenye busara ikawa wakafikiria kwanza wanamsemesha vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini waropokaji wakaropoka tu mumo. Bali asema kwamba wa rajulun yad'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhal yadaini, na kulikuwa na mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamuita dhal yadaini, yani bwana mwenye mikono miwili mirefu. Huyu bwana jina lake aitwa Kharbaqa ibn Amr as-Sulami. Huyu bwana alikuwa na mikono mirefu. Faqala, yule bwana akapata ujasiri akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ana sita am kusirat, umesahau ama imepunguzwa hii swala? Faqala, Mtume akasema, lam ansa wala tuksar, mimi sijasahau wala swala haijapunguzwa. Maajabu haya, wamezoea wao wanaswali isha siku zote rakaa nne. Sasa leo Mtume anasema hajasahau na wala swala haijapunguzwa. Aliposema haya maneno, qala bala qad nasita. Yule bwana akaambia Mtume, mpunguza, umesahau wewe swala. Fasalla rak'ataini, kisha Mtume akaenda tena ndani wakasali rakaa zingine mbili. Thumma sallama, kisha akasilimu akatoa salamu. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira. Fasajada mithlu sujudihi au atwala, akasujudu mfano zile sijida zake za swala au zaidi ya pale. Thumma rafa'a ra'sahu fakabbara, kisha akainua kichwa chake akatoa takbira tena. Thumma wada'a ra'sahu fakabbara, akaweka kichwa chake chini akatoa takbira tena. Fasajada mithlu sujudihi au atwal, akasujudu mfano sijida yake ya mwanzo au ndefu zaidi. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, kisha akainua kichwa chake na akatoa takbira. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Muslim, salat al-asri, ilikuwa ni swala ya alasiri. Wali Abi Daudi, na katika riwaya Imam Abu Daudi, faqala, Mtume akasema kuuliza masahaba, asadaqa dhul yadaini, je jamani kasema ukweli huyu jamaa dhul yadaini kwamba mimi nimesahau nimeswali rakaa mbili? Faaumau, watu wakaitika kwa vichwa vyao, ai naam, manake ndiyo umesahau Mtume, umeswali rakaa mbili. Huyo bwana akasema ukweli. Wa fi sahihaini, na katika Bukhari na Muslim, lakin wa hiya fi sahihaini, lafdhi hii iko katika Bukhari na Muslim, lakin bilafdhi faqalu, lakini kwa lafdhi wakasema. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine, walam yasjud hatta yaqanahu Allah ta'ala dhalika, Mtume hakukubali kwenda kusujudu, manake kuswali zile rakaa mbili mpaka Allah alipompa yakini kama kweli kasahau. Ndio akaenda Mtume kaingia ndani wakaswali rakaa zingine mbili, manake ilikuwa swala rakaa nne na wao wakawa wameswali rakaa mbili. Katoa salamu, Mtume akatoka. Kwa hiyo Mtume alipokumbushwa na masahaba zake akarudi ndani akaswali rakaa zingine mbili na kisha akasujudu sijida mbili za kusahau.
Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo wewe ukisahau, kama vile umetoka hapa umeswali rakaa yako moja, umeswali rakaa tatu badala ya rakaa nne, baada umekaa nje ya msikiti, rafiki yako alikuwa anaswali pembeni akakufuata baada ya kumaliza, bwana umeswali rakaa tatu adhuhuri, unafanyeje? Ushatoka nje ya msikiti shekhe, unafanyeje?
Narudi naenda kumalizia.
Unamalizia, unaanza upya. Ushatoka nje na ushazungumza na watu.
Narudi namalizia.
Dalili ya kurudi na kuja kumalizia hiyo moja inakuwa wapi?
Mtume, hii hadithi tunayosoma hapa, Mtume,
Hadithi ya nani hii?
hii hadithi ya Abu Hurairah.
Abu Huraira. Kwa hiyo haijalishi kwamba kule nje ushazungumza ama haujazungumza. Sawa sawa. Midamu wewe umesahau, umeswali mbili au umeswali tatu, ukaambiwa bwana umeswali tatu adhuhuri, una hakika? Tatu bwana. Usije ukasema na mimi nasubiria mpaka Allah anipe yakini. Wewe unapata wahai. Lakini utaitoa wapi sasa? Wewe ndugu yako amekwambia rudi ndani. Kuna imamu pale Kanyenye alisahau. Kasahau imamu, wameswali rakaa tatu. Kasahau. Wametoa salamu, baada ya kutoa salamu kuna jamaa yeye alichelewa rakaa moja. Ah, jamaa vipi? Mbona wametoa salamu mapema? Sasa maamuma wale wote hawajui kusema subhanallah, wanaogopa. Na ilikuwa swala ya dhuhuri. Sasa wametoka nje wanazungumza kule nje. Lakini mimi kama tumeswali tatu. Ongeza. Bwana imamu si yupo, anajua mwenyewe. Yule bwana aliyekuwa anaswali alipomaliza sasa, imamu, mimi nahisi nyinyi mmeswali tatu. Nasikia pia watu wanazungumza, lakini watu hawajaniambia. Allah atatusamehe bwana. Imamu akasema Allah atawasamehe. Sasa haya ndio maajabu katika misikiti yetu, kwa maana ya kwamba watu anajua kwamba ukishatoka nje ya msikiti basi hamna tena kurudia ndani kuswali, lakini ukisahau inabidi urudi uje ukamilishe rakaa ambayo umeiacha na kisha utaleta sijida mbili za kusahau. Wa an Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim fasaha, mtume aliwasalisha akasahau, fasajada sajdataini, akasujudu sijida mbili za kusahau, thumma tashahada, kisha akatoa shahada, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu. Tayib, tuishie hadithi hiyo, tutakuja kuendelea hapo Allah akituwafikisha kesho inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.